Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. OSTAZ Juma na Msoma pamoja na mwanadada Kajala Masanja. OSTAZ Juma na Msoma kama shabiki mkubwa wa Harmonize, yeye aliamua kuchagua upande. Unajua ukiangalia machawa walio wengi, kila mtu sasa hivi ashaamua kujiweka kwa msanii, ashaamua kujiweka kwa msanii fulani. Sasa hivi namuona H Baba anahamia kabisa kwa Rayvanny, kwa sababu sasa hivi naona mara nyingi anakuwa anampost Rayvanny, japokuwa ni balozi wa Wasafi Bet, maana yuko chini ya Diamond Platnumz, analipa pesa na Mondi, lakini sasa hivi naona anakuwa anamshabikia sana Rayvanny, anampost sana Rayvanny. Huenda ameamua kuchagua upande kwa sababu Baba Levo ameshikilia pale kwa Diamond Platnumz, Mwijaku yuko kwa Alikiba, lakini pia yupo kwa Mondi kama balozi wa Wasafi Bet. Huyu hapo OSTAZ Juma na Msoma, yeye ameamua kubaki na Harmonize. Licha ya kipindi cha nyuma Mwijaku, H Baba pamoja na wengine walikuwepo pale kwa Harmonize, baada ya mambo kwenda ndivyo sivyo, wakaamua kujikataa na sasa amebaki OSTAZ Juma na Msoma. Sasa OSTAZ Juma na Msoma bana ameweza kuposti picha kwake Kajala, amechukua picha ambayo Kajala ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na akaja akaiposti hapa, mwanadada akiwa amependeza kabisa, yuko vizuri. Japokuwa watu wanasema kwamba anazidi kukonda kwa sababu toka ameachwa inaonekana mambo kwake sio mazuri, ndio maana anapungua, mwili wake unazidi kunyong'onyea. Lakini namuona kama vile yuko normal, tupo kawaida. OSTAZ Juma na Msoma amekuja kuposti picha hiyo ya Kajala na kuja kuandika ujumbe mrefu sana hapa akimwomba Kajala aweze kurudiana na Harmonize tena kwa sababu ni mzuri, ni mwanamke ambaye ni mzuri pia. Harmonize ni mwanaume ambaye ni mpambanaji, na anamuomba Harmonize kama vipi, fanya juu chini uweze kumrudia mwanamke kwa sababu yuko vizuri sana, yuko vizuri mno. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Yeye ameweza kupost na kusema kwamba Kajala, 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 kwa kweli Kajala ni mwanamke mrembo sana. Kajala ni mwanamke mzuri sana. Kaka Harmonize, sio kama anaingilia maamuzi yako, lakini lazima utambue kwamba hakuna binadamu kamilifu. Kajala anakupenda sana, tena anakupenda toka moyoni. Ninakuomba sana kaka, nakuomba tena usifanye maamuzi ya haraka kwa hatua aliyoifikia Kajala. Haogopi maneno ya Watanzania. Anahitaji kuwa na wewe kwa mapenzi ya dhati. Nakuomba kaka, samehe 7 mara 70. Kajala ni mwanamke na ameonyesha ya kuwa binadamu tuna mapungufu, naye pia ana mapungufu yake. Naomba maisha yaendelee, msiishi kwa kusikiliza watu. Ishini ninyi kama ninyi, hata mkiachana mara 70 na mkarudiana mara 70, hayo ni maisha yako wewe na mpenzi wako. Na kuomba tena usifanye maamuzi ya haraka kwa ajili ya kuwa unamkomoa nani ama nani, na kujua una moyo wa huruma na una moyo wa upendo. Please, naomba mmalize matatizo yenu, msamiane na Kajala muweze kurudiana. Leo hii Kajala amepata nafasi ya kuombewa msamaha na OSTAZ Juma na Msoma. Wakati kipindi cha nyuma OSTAZ Juma na Msoma aliweza kusema kwamba Harmonize haitakiwi msamehe mwanamke kwa sababu ana tabia mbaya, lakini leo hii kwa hiyo maana yake watu wanaweza kusema kwamba huenda Kajala ametoa chochote kwenda kwa OSTAZ Juma na Msoma aweze kumsemea, kwa sababu unaona maneno kama haya kwamba binadamu hatujakamilika, kwa hiyo Harmonize inabidi tu msamehe kwa sababu anajua alikosea, na sasa hivi huyu mwanamke ameshajifunza mambo mengi na anahitaji msamaha kutoka kwako, maisha mengine yaweze kuendelea. Itakuwa enda hata amepewa chochote OSTAZ Juma mtetee, kwa sababu inaonekana ndio mtu pekee ambaye kwa sasa hivi anamuongelea Harmonize. Unasema kwamba unamtusi mtoto wa watu, Zuchu kavaa nguo fupi na kuingiza mambo ya dini na wazee wake. Wakati huo huo unaweza kumsifia mwanamke ambaye ni Kajala, ukiangalia pia vazi lake alovaa hata aliendani kabisa wala halifai. Bora Zuchu alikuwa kwenye show, lakini huyu Kajala anavaa nguo za nusu uchi wakati yupo nyumbani kwake. Punguza mdomo na uache wivu usiokuwa na maana. Unamtukana mtoto wa watu ambaye hana kosa kabisa, sio vizuri, spendi. Wasikoma mzee, amka utakojoa kitandani. Harmonize aweze akarudia hii jamani. Wasema Kajala hana furaha kabisa, yani mwangalieni jamani macho yake alivyo. Ana huzuni sana, wala hana furaha kwa sababu kashaachwa, hana nafasi tena kwa Konde Boy. Wasema hapo sasa kaka unapotea kabisa, Hamo atapotea kimziki endapo atarudiana na huyu mwanamke.
Wasema kwamba wewe ni nani? Inaonekana umetumwa na Kajala uweze kumwombea msamaha. Kifupi ni kwamba tumesha move on na haya mambo, sisi hatuna time nayo tena. Wasema wazuri wote wameolewa hawadangi. Huyu mwanamke ana uzuri wowote? OSTAZ Juma na Msoma, acha tu nikwambie. Wasema sisi hatutaki Kajala, hana plani yoyote na Konde Boy. Kwanza akiwa na Konde nyota yake inafifia. Waona sasa hivi Harmonize mambo yake yanavyozidi kwenda yako fresh kabisa na yako full burudani. Wasema Ustazi, unataka kumpoteza Harmonize zaidi, atafute lika lake. Mwanamke gani unaishi naye miaka hupati hata mtoto? Kikweli huyu hafai kuwa na Konde Boy, mwache Harmonize atafute mwanamke mwingine ambaye atamzalia mtoto. Wasema Kajala akitaka kurudi akubali kuwa mke na si mwanamke. Akikaa kwenye nafasi ya mke basi hatoyumbishwa na maneno ya watu, lakini akiamua kurudi kwa Harmonize na akiendelea kubaki na mambo yake ya kitoto, basi tusitegemee hapa kama atadumu tena. Ni swala la muda tu na baadaye wanakuja kuachana. Wasema wewe mzee mnafiki sana, kule kwa Zuchu ulisema kavaa vibaya, huku kwa Kajala unamsifia ni mrembo. Wewe ni mnafiki sana, una chuki kwa Wasafi, ila kwa ushauri tu, kama unafurahia basi mrudie Allah, acha bifu na uchao usiokuwa na maana. Wewe kama kweli ni mtu wa dini, mrudie Mwenyezi Mungu wako akusamee makosa ambayo umeshafanya. Unasema kwamba yani unataka kutuambia kwamba Kajala hiyo tua yeye ndo anaomba msamaha? Konde ana sijakaandika nini? Wasema hivi huyu ndo OSTAZ Juma aliyokuwa anapigiwa magoti na kina PNC na Dogo Janja, kila siku wakimwomba msamaha wasamee. Haki ya Mungu, maisha yanaenda kasi sana. Leo hii amekuwa ni chawa, wakati huo ulikuwa unanyanyasa watu, unawapiga watu. Sasa hivi una chochote, umebaki kuomba tu misamaha, kuomba sikaandika nini hiki jamani, Kiswahili kama Kichina hiki. Wasema wewe njaa zitakusumbua, zitakufikisha pabaya sana. Kila siku Zuchu, Zuchu, Kajala, Kajala, Harmonize, tumesha kuchoka. Wasema kaka, juzi ulikuwa unamkemea Zuchu kwa kukaa uchi, lakini leo hii Kajala ndo amekaa uchi afu namsifia eti mwanamke mzuri. Sio vizuri na hatakiwi kuwa na ubaguzi. Kama umeamua kukemea watu wanaovaa vibaya, basi kemea wote na sio unamkemea mtu mmoja halafu wengine unawasifia eti wamependeza. Hapo unakuwa unakosea OSTAZ Juma na Msoma kabisa, unakosea. Mimi sipendi kile ambacho nakifanya. Kama kweli wewe ni mtenda haki, wakemee wote wanaovaa vibaya na waache, na sio unakuwa unamuongelea mtu mmoja kila siku huyo huyo, inakuwa sio poa, haipendezi kabisa. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe mtoka hapo chini sitapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza umeacha channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.